Siku leo limefanyika tukio la mapokezi na ukabidhiwaji wa ofisi na majukumu kwa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi ndugu Paulo Makonda, ambaye imefanyika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na kuhudhuriwa na watu wengi sana. Katika jambo la kuvutia ni namna ambavyo watu wengi waliweza kujitokeza kwa ajili ya mapokezi hayo. Makonda aliwasili mapema kabisa akiwa amepanda pikipiki, yani akiwa anaendesha pikipiki, huku nyuma kukiwepo na kundi kubwa la bodaboda ambao waliweza kumsindikiza katika maandamano maalum yaliyoanzia toka alipotoka mpaka kufika katika ofisi za chama hicho. Licha ya kuwa amepanda bodaboda na kusindikizwa na bodaboda, lakini mapokezi yake na watu ambao walikuwa wamejitokeza walikuwa ni wengi sana, kiasi kwamba kulikuwa kunapata ugumu wa sehemu hata za kupita. Vitu vilikuwa ni vingi sana, movement na heka heka zilikuwa za kutosha, kwani kila mmoja alikuwa anataka kujaribu kuomba kupiga naye picha, kumpa pongezi, kumshika mkono, kumuita jina lake, huku wengine wakiimba nyimbo wakimpongeza na kufurahia kumuona Makonda tena akirejea katika nafasi ya uongozi. Nyomi ama wingi wa watu hao ulipelekea hata kukosa nafasi kwa Makonda hata kwa kupita saa nyingine. Kuna muda ilibidi wasimamishwe yeye pamoja na viongozi wengine kutafuta njia ya kumpitisha Makonda ili aweze kwenda kwenye jukwaa kuu na mahali maalum ambapo palikuwa pameandaliwa kwa ajili ya yeye kuzungumza. Wingi wa watu wenye furaha ya kumwona yeye pamoja na viongozi wengine wa chama hicho kulifanya itifaki ilipelekea itifaki kuto kuzingatiwa, kwa sababu kuna mambo yaliahirishwa, mengine ni kwa sababu ya muda, lakini mengine kutokana na wingi wa watu na namna ambavyo ratiba ziliingiliana na mvurugano ulianza kutokea. Katika furaha hiyo hiyo, watu wa chama waliweza kupambana kuhakikisha kwamba hakuna jambo linaharibika. Hivyo wakajitahidi kumlinda Makonda na kumuonesha namna sahihi ya yeye sehemu pa kukaa, lakini na pamoja na viongozi wengine wa chama ni sehemu gani watakaa, wapi watapita na vitu vingine vikaweza kuendelea. Ayo TV tulikuwepo eneo la tukio, tumekusanya mengi sana, na hili ni moja ya tukio ambalo linaweza likakustaajabisha namna ambavyo umati wa watu ulijitokeza kwa wingi kwa furaha kubwa, wakiweza kufurahia ujio na mapokezi ya Makonda, ambaye pia aliambatana na ndugu Rabia Abdalla Hamidi ambaye yeye yupo idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa.
Watano nyuma, eneo la karibu na meza, niwaombeni mrudi nyuma kwa heshima. Vijana wangu wa Masai, vijana wangu wa Masai, choreni mstari. Vijana wa Masai,
Hatutaki mtuko. Hatutaki mtuko. Rudi pale.
Vijana